Okay, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi njema popote mlipo. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeonelea ni vizuri turudi kwa mada yetu part 2 inayohusiana na kanisa la Mungu, na tuko mtandaoni wetu unaitwa, mtandao wetu unaitwa
Unaitwa This Way Ministry, yani THISWAY, alafu mwisho unaandika ministry, yani This Way Ministry. Hiyo ndivyo mtandao unavyoitwa. Ukitaka kutufuatilia unaweza subscribe na comment na kulike, hivyo tunakuwa tunasaidika sote.
Asante mtumishi. Sasa tunapokuwa tunaendelea na mada yetu, kwanza tulisoma jana tukaangalia kanisa la Mungu, tukasoma mifano mingi ambayo Yesu ametuonyesha kuhusiana na kanisa lake, na tukaona vile watu wanabeba makanisa wakisema wakidhani nyumba ndizo makanisa. Tukaona jana haikuwa hivyo, na tunapoendelea na mada yetu leo tutazungumzia, tutatumia Biblia na roho ya unabii wafuatiliaji. Na kabla tuanze, tunataka tujiweke miguuni pa Mungu kwanza, ama mikononi pa Mungu kwa njia ya maombi, maana Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi yafanyike. Na kwetu sisi tukiwa na ndugu yangu hapa anaitwa David, kama vile tulijitambulisha jana, na mimi naitwa Boniface Kadero. Tutaomba kwanza, alafu tuanze kusoma Biblia, tutembee polepole tuweze kufuatilia kanisa la Mungu ndio nini, na Mungu amesakua watu fulani waweze kuendesha ujumbe wake, maana kanisa hizi zote ziko duniani asiwezi kuwa za Mungu. Hiyo haiwezekani. Mungu ako na kanisa moja tu peke yake duniani, lakini wengi wanasema kanisa za Mungu ni nyingi ama madhehebu mengi ndiyo kanisa ya Mungu. Sasa leo tunapoendelea kuangalia kuhusiana na Biblia na roho ya unabii tutasaidika sana. Wasa tuombe kwanza, alafu tuendelee kusoma Biblia na roho ya unabii. Okay, tunaomba. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa wema na fadhili zako ambazo umeweza kututendea. Tumekuja tena miguuni pako tukishukuru jina lako na kulihimidi kwa wema na fadhili zako nyingi. Na zaidi ya yote, Muumbaji Mfalme, tumerudi kwa mtandao wetu This Way Ministry tunapoendelea kuangalia part 2 inayohusiana na kanisa lako. Tusaidie tutumie Roho Mtakatifu wa mwalimu wetu, na zaidi ya yote malaika watakatifu wa walinzi, na zaidi ya yote jina lako litukuzwe. Wasikilizaji na watazamaji wale wanatufuatilia katika mtandao, tuongoze sote na ututumie, jina lako litukuzwe. Sikilia network sote, Muumbaji Mfalme, mpaka tunapomaliza salama, tutazidi kulishukuru jina lako. Zidi kuwa pamoja nasi saa hii mpaka mwisho, kupitia Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Okay, asante mtumishi. Sasa tulianza kitabu tulikuwa tunasoma jana, kitabu kinaitwa Wafalme wa Pili. Tukaona Waisraeli walikuwa wanajifanyia ibada, lakini wakafanya sawasawa na mataifa na wakisema wanafanyia Mungu ibada. Sasa tunarudi kwa hiyo andiko kwanza, kabla hatujaanza kwa Wafalme wa Pili, tusome 17 na mstari wake ni wa 33. Wafalme wa kwanza, mtumishi.
Wafalme wa kwanza au wa pili?
Wafalme wa Pili,
Wafalme wa Pili 17
soma mstari wa 32.
32, neno la Mungu linasema 33, wakamcha Bwana
Anza hata tatu. Ehe. Wakamcha Bwana. Hawa ni Waisraeli wakamcha Bwana
na kutumikia miungu yao wenyewe
na kutumikia miungu yao wenyewe.
sawasawa na kawaida za mataifa ambao
Unaona sasa Waisraeli wakamcha Bwana wakamtumikia sawasawa na njia gani?
kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao.
Na kawaida za mataifa Unaona, Waisraeli walikuwa wanajidai wanafanyia Mungu ibada, kumbe wanafanya ibada sawasawa na mataifa. Na hata leo kuna uwezekano watu leo wanafanyia Mungu ibada na bado wanafanya ibada sawasawa na mataifa, maana mataifa wanafanya ibada Ambayo wanasema wanampendeza Mungu, lakini Mungu hayuko pamoja na wao. Sasa tunapoangalia kwanza, tuende kwa Musa mtumishi.
Ndiyo.
Kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 32:33. Kuna jambo hapa Musa anasema kuhusiana na Waisraeli.
Kitabu ni cha Kutoka 32
Soma 33.
33, neno la Mungu linasema 32 33.
Soma andiko.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi
mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu.
Kabisa, tuende.
Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake.
Nimekwambia
Tazama, malaika wangu atakutangulia pamoja na hayo siku nitakayowajilia nitawapatilisha kwa ajili ya dhambi yao. Bwana akawapiga hao watu
Bwana akawapika hao watu
kwa walivyofanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya.
Alifanya. Unaona sasa, hebu rudia 33 mtumishi vizuri.
Mstari wa hiyo ni 35.
Sasa soma 32, 32, 33.
Inasema, walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusii.
Walakini sasa, Hebu anza 31.
31 inasema, Musa akarejea kwa Bwana
Musa akarejea kwa Bwana akasema,
akasema, aha, watu hawa wametenda dhambi kuu,
watu hawa wametenda dhambi kuu,
wamejifanyia miungu ya dhahabu.
Unaona, wamejifanyia miungu ya dhahabu.
Walakini sasa, ikiwa utawasamehe dhambi yao, lakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, univute na kusii katika kitabu chako ulichoandika.
Walakini sasa, Kabisa. Tunaona sasa huyu ni Musa ambaye anaambia Waisraeli walikuwa wameenda wakaabudu ibada nyingine tofauti na ya Mungu, wakati Musa anaenda kuchukua amri 10, si ndio mtumishi?
Na ya Mungu. Ndio.
Lakini Musa anapokawia kule mlima Sinai anakuta Haruni ametengenezea watu mungu wa ndama, si ndio?
Ehe.
Anapotengeneza mungu wa ndama akaambia Waisraeli waabudu ndiye Mungu aliyewatoa kutoka nchi ya Kanani, nchi ya Misri.
Nchi
Lakini Musa akaya akawaombea msamaha kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu
Lakini waleo watu wanaendelea kufanya ibada wakisema hata tukifanya nini Yesu atatusamehe.
atatusamehe.
Maana Mungu ama tuseme Musa ni mfano ama ni nabii kama nani? Kama Yesu. Watu wanapoendelea kufanya ibada zao, tuseme wanafanya ibada za mataifa, si ndio mtumishi?
Ndio.
Wanapofanya ibada za mataifa wakatoka kwa mpango wa Mungu, si ndio? Maana tuliona kanisa la Mungu kwanza linajengwa hivi. Tunaposoma Wakorintho wa pili mtumishi, kwanza tukimbia hapo. Wakorintho wa pili tusome 3 na mstari wa 9.
Kitabu cha Wakorintho ni wa pili 3 mstari wa 9.
3 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, Wakorintho ni wa kwanza,
Wakorintho wa pili 9. Umefika hapo kweli? Soma wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9 inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Unaona sasa hawa ni watu wa Mungu wanaitwa, wanasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
ninyi ni shamba la Mungu,
nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
ni jengo la Mungu,
Tunaona sasa kuna watu ambaye wanafanya kazi na nani? Na Mungu, na ndio jengo la nani?
na jengo la Mungu.
Jengo la Mungu. Kumbe kanisa la Mungu lile ambalo limesimama sahihi, si jengo hii inajengwa na mawe hii. Kanisa la Mungu linajengwa na mawe ambayo yako hai kama mimi na wewe, si ni ukweli?
Ndio.
Sasa tunaona hapa watu wa Mungu wamesimamishwa kama mawe, si Si ndio? Mawe yaliyo hai ndio yanajenga kanisa la Mungu.
Ndio.
Sasa Mungu akasema hivi kwa Matendo ya Mitume, mtumishi.
Na ndivyo kwa maana mstari wa 12 hapa inasema, ama tukianzia 11, Wakorintho wa kwanza 3:11 inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka, yaani Yesu Kristo.
Soma.
Mstari wa 12 inasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, msingi huo, dhahabu na fedha au mawe ya thamani au miti au majani ya manyasi, kati ya kila inasema kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Yaani Yesu Kristo. Au mawe ya thamani Kabisa.
Yaani hapa inaelezea hakuna msingi mwingine, yani isipokuwa Kristo. Kwa maana kuna wale wanafuata misingi kama unaona wanategemea kanisa ama msingi mwingine ni kuweka jiwe ama dhahabu ama miti vile hiyo misingi ingine inajengwa.
Kabisa.
Lakini msingi huu tumeweza kuangalia, tunaona msingi huu ni Kristo mwenyewe.
Amina. Tunapata sasa pointi hapo, tukaona mtumishi, watu wa Mungu ndio wamejengwa wawe kanisa la nani?
La Mungu.
Wawe kanisa la Mungu. Kumbe si hii mawe ambaye anajenga kama nyumba leo watu wanang'ang'ana nayo wakisema kanisa letu. Kwa vile tunaona kwanza kama Waadventista wa Sabato leo wametoka katika misingi yao. Kwa nini? Maana wameingia katika ibada za mataifa. Vile Katoliki wanafanya, wanajenga kanisa kubwa, wakasema hatutaki mahubiri, washiriki watakuja wenyewe. Si ndio? Siko hivyo leo?
Ndio.
Sasa wanapofanya hivyo wakadhani Mungu anahitaji ile nyumba iwe imepakwa rangi vizuri, imejengwa vizuri, hiyo ndio kanisa la Mungu. Lakini tukasoma jana tukaona kanisa la Mungu ni watu wa Mungu ambaye wanasikilia amri zake.
Mfano mtumishi, tukisoma kitabu cha Waibrania 3 mstari wa 5, kuna vile neno la Mungu linasema na mstari wa 6, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu kama mtumishi awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Mstari wa 6 inasema, bali Kristo kama mwana wa inasema kama mwana juu ya nyumba ya Mungu ambaye nyumba yake ni sisi.
Kabisa. Kabisa. Unaona? Hiyo ndio vizuri sasa, hiyo ndio kanisa la Mungu. Ni sisi ambaye tubebe amri za Mungu 10 na tubebe kwa uaminifu. Si tuende tukajenge mijengo mikubwa tukisema hii ndio kanisa la Mungu. Hapo ndio watu wakapotelea. Matendo ya Mitume 7, mtumishi, tukimbia hapo kidogo. Matendo ya Mitume 7:46 hapo.
Kitabu cha Matendo ya Mitume ni 7:46 inasema, aliyepata fadhili mbele za Mungu.
46. Soma 47 tu. Kwa point,
7. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 7:47, 47.
Soma.
Lakini Suleiman alimjengea nyumba,
Lakini Suleimani alimjengea nyumba.
ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii.
Unaona, kumbe sasa Suleimani alimjengea Bwana nyumba, akidhani Bwana anaweza kaa katika nyumba, naye Bwana akasema sikai katika nyumba zilizojengwa na nini? Na mikono ya wanadamu, kama leo, si ndio?
Mstari wa 49 inasema, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni kuwekea miguu yangu, na nyumba ni nyumba gani mtakalonijengea, asema Bwana.
Unaona sasa, kumbe Mungu anasema mbingu ni kiti chake cha enzi na nchi tuko ni mahali pa kuweka miguu yake. Sasa tuseme kama leo vile Wakatoliki wanasema ati tukijenga kanisa kubwa hakuna maana ya kuhubiri, kama Wasabato wa leo wanasema tukijenga kanisa kubwa washiriki watakuja wenyewe na ndio kanisa la Mungu. Mtajenga nyumba gani Mungu atosee? Na Mungu kama hii dunia anaweka miguu na mbingu ni kiti chake cha enzi. Hiyo nyumba mkijenga itatosana kutoka chini mpaka mbinguni.
Haya haiwezi.
Inawezekana kweli?
Na ndivyo kwa maana tunaona kanisa la Mungu tumeona ni sisi. Mfano, tunaangalia Yesu anasema kitabu cha Ufunuo 3:20, anasema anagonga gonga. Tukiangalia Kitabu ni cha Ufunuo 3 mstari ni wa 20.
Kabisa.
Kitabu cha Ufunuo 3 aya ya 20, neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni, nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Unaona sasa, ukiangalia kwa hii andiko la Ufunuo 3 na mstari wa 20, katika makanisa mengine yote kutoka kanisa la Efeso, Philadelphia mpaka kanisa linaloitwa Laodikia hii yetu, si ndio?
Laodikia,
Si ndio Yesu anakuja anakonga konga akiwa hii akiwa nje, kumaanisha ibada watakuwa wamebadilisha ibada yao, maana wale wako na kelele ndani hawezi konga konga akiwa wapi?
nje,
Akiwa ndani. Anakonga konga Laodikia akiwa nje. Lakini makanisa mengine yote anakuja, maana walikuwa wanasikilia neno lake. Lakini Laodikia leo atakuta makelele, ibada imebadilishwa, wataenda sawasawa na mataifa. Tukiangalia mifano tukaona kwa kweli watu wakaleta, tuseme ni mapathfinder mtumishi, wakaleta mafundisho ambayo si ya Mungu, Kitu kingine wakapeleka mambo ambayo yanaitwa kwaya.
ndio, si ya Mungu.
Kwaya si mbaya, ni ukweli mtumishi.
Kwaya
mahali pote Mungu ambaye anaabudiwa lazima kuwe na wimbo. Lakini kuna kitu tunabaa kuangalia katika roho ya unabii kulingana na kwaya. Hebu tusome hiyo andiko kwanza. Kitabu kinaitwa VSS, watazamaji. Kitabu kinaitwa VSS. Tunasoma page 4, page 420. Tunatembea katika roho ya unabii. Kitabu kinaitwa VSS. Uone Waisraeli walidhani wanafanyia Mungu ibada, lakini wakaenda sawasawa na mataifa, na ndiyo Yesu anapokuja kwa kanisa inaloitwa Laodikia.
Ndivyo kwa maana nikijaribu kuangalia ili andiko la Ufunuo 3 aya ya 20, tunaangalia Mungu Yesu anasema amesimama mlangoni akibisha, na yule atasikia. Yaani mlango unabishwa, Yesu ataingia ndani na watakula pamoja. Ndivyo kwa maana unaona kitabu cha 9T ukurasa wa 19, Mungu ameweza kuchagua wa Sabato wakiwa ni wa pekee na akaweza kuwapatia ujumbe wa kuonya dunia, na tukijaribu kuangalia ameweza kuwapea hata ujumbe wa afya vile Mungu anavyotaka watu waweze kutembea. Ndivyo kwa maana unaangalia ukweli huu ambao ameweza kupatia Waadventista ni ujumbe ambao ni mzito na ni wa kipekee, yani peculiar, ili waweze kutangazia dunia yote onyo la Mungu, kuwajulisha hatari iliyoko na vile wanafaa kufanya ili kuweza kuepuka na hatari zinazoendelea.
Asante mtumishi. Sasa tunaangalia kulingana na Ufunuo 3, tumesoma Ufunuo 3 mstari wake ni wa 20, ukasema Bwana anabisha mlangoni, ule atasikia amfungulie aingie wakule wakule pamoja.
Wa 20. Pamoja.
Lakini kanisa tunaona kanisa hili linaitwa Laodikia. Laodikia ndio peke yake Yesu anabisha akiwa nje, maana kumaanisha watakuwa wamebadilisha ibada yao na wakaleta ibada sawasawa na mataifa. Tunasoma kitabu kinaitwa VSS page 420, tunasoma paragrafu ya kwanza watazamaji, inasema muziki usipotumika vibaya ni baraka kubwa, lakini inapotumika vibaya ni laana mbaya sana. Unaona, muziki unapotumika vinavyostahili, tuseme vinavyostahili, ni baraka kuu, Lakini unapotumika vibaya unafanya nini?
Ni baraka kubwa.
Unakuwa mbaya zaidi na inakuwa laana hata kwa watu wale wanaimba miziki. Unaona? Inaendelea kusema hivi. Inasisimua, lakini haitoi nguvu ya ujasiri huo ambao Mkristo anaweza kupata tu kwenye kiti cha rehema, kiti cha neema, huku akitangaza kwa unyenyekevu anachotaka na kwa vilio vikali na Masozi. Unaona? Sasa tunapata hapa muziki huu watu wanaendelea kuimba, unaimba muziki mpaka unasisimua mwili. Hiyo muziki iwezi kuwa ya Mungu.
Na tukijaribu kuangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 aya ya 14 15, tunaona Mungu anafaa kwanza, kabla hata tuweze kuingia kwa hicho kitabu nimeweza kunukuu. Tukijaribu kuangalia kitabu cha Zaburi 33 tunakuta kuangalia Mungu anafaa kuimbiwa wimbo kwa ustandi. Mfano, ningeomba tuweze kufika kwa hilo kitabu, kitabu cha Zaburi ni 33, tuweze kuangalia mambo machache kuhusiana na fungu hilo. Kitabu ni Zaburi 33 aya ya kwanza, aya ya pili.
Asante mtumishi.
Kitabu cha Zaburi ni 33, 33 aya ni ya tatu. Mtazamaji, andiko linasema, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustandi, kwa sauti ya shangwe. Tukiangalia tunaona kuhusiana na kitabu cha Zaburi 33 aya ya 3 inasema, mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustandi, kwa sauti ya shangwe. Tukisikia sauti ya shangwe, tunaona unaweza imba ukiwa na furaha moyoni. Mfano, unafaa kuimba kwa akili na unafaa kuimba kwa rohoni pia. Ningeomba niweze kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, 14, 15 ili niweze kurejesha nafasi kwa ndugu yangu.
Asante.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 15 inasema, Wakorintho wa kwanza 14:15 inasema, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mutaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Unafaa kuimba kwa roho na pia kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Yaani uweze kuimba kwa utaratibu na kwa ustandi vile, kwa maana wimbo ni sehemu moja ya ibada.
Asante mtumishi. Tunaona sasa kulingana na kanisa linaloitwa Laodikia liko na hatari kuhusiana na uimbaji, na kuna uwezekano wamesukua kawaida za mataifa, maana zile nyimbo zinaimbwa leo asiimbwi vile Mungu anataka ama kwa utaratibu wa Mungu. Ukiangalia zile kwaya tuko nazo leo zimeenda kinyume za Mungu. Kwanza wanaimba nyimbo zinasisimua na vile roho unabii inasema hawaendi vile roho unabii inasema. Maana tunapoendelea na kitabu hii tulikuwa tunasoma 426 paragraph number 1 kinaitwa VSS. Inasema hivi, paragraph ya kwanza inasema kuimba hakupaswi kuruhusiwa kugeuza akili kutoka kwa saa ya ibada. Unaona mtumishi?
Ndio.
Yaani kuimba hakupaswi kuruhusiwa, yaani kuruhusiwa kuenda zaidi ya saa ya sala. Inasema ikiwa mtu lazima apuuzwe, basi iwe ni uimbaji. Na mojawapo ya manjaribu makubwa ya zama za sasa, kubeba mazoezi ya miziki hadi viwango vya juu. Unaona? Saa hii watu vile tulikuwa tunaona mtumishi wakati tuliamini, tulikuwa tunaona wakati tuseme kama tunaenda makambi, maana tunaendanga makambi, tunauliza kwa kweli tuko na mtumishi yupi ako kwa ile makambi ambaye ndiye mwalimu mkuu, tunaweza pata neno la Mungu vizuri. Lakini leo watu wanauliza tukienda kwa ile kanisa ni kwaya gani inakuja? Unaona?
Ndio.
Shetani anavutia watu wengi wanabeba misiki, yani zoezi ya misiki zaidi ya nini? Zaidi ya kusoma Biblia na kuomba, si ndio?
Ndio.
Na ukienda kwa kanisa leo unaweza kuta Waadventista leo wanaweza anza uimbaji kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna hata kufundisha Bible study, hakuna hata kufundisha unabii wa Biblia, wakatoka kwa misingi. Andiko linaendelea kusema hivi. Inaendelea kusema kufanya muziki mwingi zaidi kuliko sala, nafsi nyingi zimeharibiwa hapa.
Wakati Roho wa Mungu anapoamusa dhamiri na utia dhambi, anapoamusa dhamiri na hatia ya dhambi, Shetani anapendekeza zoezi la uimbaji au shule ya uimbaji. Unaona? Sasa hapa tunaona kuliko watu wabebe vile vitabu tulikuwa tunabeba tunaenda kuandika mafungu kanisani, leo tunabeba vitabu tuende tukaandike nyimbo za kwaya.
Ndio.
Na ndio unaona Yesu kwa Ufunuo 3:20 anakuja anabisha akiwa nje, maana misiki imekuwa mingi kuliko sala na kuliko kusoma Biblia. Kumaanisha ibada hii Mungu wameenda sawasawa na ibada za mataifa. Na tukiendelea kuangalia Israeli ya kale, wakati inapofanyia Mungu ibada, wakidhani wanafanya ibada ya kweli, wakatoka kwa ibada yao. Na roho ya unabii ikaendelea kusema hivi. Tunasoma kitabu kinaitwa 13 MR. Mtumishi, nadhani tuko pamoja.
Ndio, tuko.
Tunasoma 13 MR. Wajua Israeli ya kale ilikuwa tu mfano, lakini inakuja kujirudia nyakati za mwisho. Hii tuko, si ndio?
Ndio.
Tunasoma 13 MR, watazamaji. 13 MR page 379. 13 MR page 379, 379 paragraph number 2. 17 MR, 13 MR page 379 paragraph number 2. Msikize mfano wa Israeli, maana walikuwa wanafanyia Mungu ibada wakidhani wanafanyia Mungu ibada yani, lakini wakawa wamefanya ibada sawasawa na njia za mataifa. Na tukaona Waadventista wa leo ambaye wako katika kanisa inaitwa Laodikia, Yesu anapokuja anabisha kwa mlango hata hawasikii, maana kelele kimekuwa nyingi, wamebeba misiki nyingi na bado kusoma Biblia, kufundisha prophecy, kuonyesha watu dunia imefika wapi, hawana ukweli kama huo siku hizi, maana saa hii ni makwaya tu peke yake, na kuko na uwezekano tunapokuwa tunaendelea hao watu wanaweza kuwa hawako kazini, wasatolewa na hawajui vile Waisraeli walifanyiwa, wakakuja kuambia mitume mumelewa. Saa 3 ya mchana Petro akasimama akawaambia hatujalewa, maana ni saa 3 ya mchana. Hata waleo Waadventista wa Sabato wamesema Mungu ametuchagua, na bado wakiondolewa kazini hawatajua, maana wanasema wako na ibada ya kweli na bado wanaenda sawasawa na njia ya mataifa. Tunasoma andiko linaitwa 13 MR, 13 MR page 379 paragraph 2. Inasema katika neno lake Bwana alitangaza kile ambacho angewafanyia Israeli ikiwa wangetii sauti yake. Lakini viongozi wa watu walikubali majaribu ya Shetani. Na Mungu hakuweza kuwapa baraka alizopanga wawe nazo, kwa sababu hawakutii sauti yake. Hawakutii sauti yake, mbali walisikiliza sauti na sera ya Lucifer. Uzoefu huu utajirudia katika miaka ya mwisho ya historia ya watu wa Mungu kama Laodikia, tuko pamoja, ambao wameanzishwa kwa neema na uwezo wake. Wanaume ambao wameheshimu sana watafanya katika matukio ya mwisho ya kielelezo za historia ya dunia hii baada ya Israeli ya kale. Tunaona hapa mtumishi, Israeli ya kale Mungu alikuwa ameahidi vile atawafanyia, lakini nao wakengeuka wakaanza kusikiliza sera za Lucifer ama wakasikiliza mafundisho ya Shetani. Lakini tukaambiwa hii ni mfano, maana inakuja kujirudia nyakati za mwisho hizi tuko pamoja.
Ndio.
Na tukaona ibada hii Waisraeli walikuwa wanaendelea kufanya, walifanya wakiwa wanadhani wanamfanyia Mungu, lakini wakatoka kwa mpango wa Mungu na wakakaa kung'ang'ana pale mpaka Yohana anapokuja anawaambia Msipozaa matunda yanayopasa toba, hii mti utakatwa. Unaona? Lakini Yohana hakuwa anaenda ibada moja na wao, maana walikuwa wanaenda kuona Yohana anafanyanga kazi wapi na anaendanga kwa ibada kani. Wanamkuta katika mto Yordani, wakamuuliza mambo ya ubatizo na hawakukuja kubatizwa, si ni ukweli? Ama wale Wayahudi walikuja kubatizwa?
Ndivyo kwa maana kijaribu kuangalia, unaona yeyote aliyekataa ujumbe wa Yohana ama yule alikataa ujumbe wa Yohana, hata ujumbe uliokuja na Yesu haukumsaidia kwa lolote.
Kabisa.
Mfano, ujumbe wa malaika wa kwanza ukija upinge ukatae, ujumbe wa pili uje ukatae, ujumbe wa malaika wa tatu hautapata nafasi, kwa maana zile njumbe mbili ambazo zingeweza kukuandaa kwa ajili ya kupokea ujumbe wa malaika watatu utakuwa umefuza, na ile nguvu ambayo ungeweza kuwa umeweza kuipokea ili kukuandaa kupokea nuru ijayo kwa huyu malaika watatu itakuwa mzigo na utaweza.
Asante mtumishi.
Hivyo ndivyo kulivyo, na ndivyo kwa maana hata ukiangalia kitabu cha Petro wa pili 1 aya Petro wa pili 1:4 unaona tumeitwa katika usirika wa tabia ya usirika ya tabia ya Mungu tuweze kushiriki tabia ya Mungu. Ndivyo kwa maana tunaona tabia hii inatengenezwa kwa siku nyingi, lakini wakati umekataa kutengeneza tabia hatua kwa hatua, wakati mwisho ile tabia hata ukihitaji hautaweza kuipokea.
Kabisa.
Kwa nini? Tabia inaandaliwa kwa siku nyingi.
Asante.
Yeah.
Sasa tunaendelea kuangalia kuhusiana na kanisa la Mungu na vile watu wametoka katika ibada yao na wakaanza kusikiliza mafundisho ya Lucifer ama mafundisho ya Shetani nyakati zetu. Maana wanajidai wanafanyia Mungu ibada na bado Mungu kuko na uwezekano ako pamoja, hawako pamoja na wao ama ako pamoja na watu ambao wanafanya kazi, wanafanyia Shetani kazi. Maana tunapotembea katika roho ya unabii na katika Biblia tunaona Mungu hawezi kaa katika nyumba imejengwa kwa mikono ya wanadamu, na bado leo watu wanaendelea kutuambia bado ile ibada ni ya Mungu, lakini tukiangalia hapo hakuna Mungu, washiriki wenyewe wamechanganyikiwa. Sasa kile kitu tunataka kuangalia kanisa la Mungu, tunaposoma Wakorintho wa pili, mtumishi, tukimbia hapo kidogo. Wakorintho wa pili tusome 6 na mstari wake wa 16 kidogo, alafu tunarudi kwa roho ya unabii tuweze kuangalia. Maana watu wameitwa kazini, kwa kweli Waisraeli waliitwa kazini vizuri. Wanapoitwa kazini, walipoondolewa kazini hawakujua. Na hata leo kuko na uwezekano kanisa lile watu wanasikilia wakisema ni la Mungu, bado Mungu hayuko pale.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 6 aya ya 16.
Hebu soma andiko.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Unaona sasa watu wanapoendelea kufanya ibada za uongo ama kuletewa mafundisho ambayo ni ya yule muovu, Paulo mwenyewe anapoandika Wakorintho na ni miaka ya kitambo anasema kuko na upatano kani kati ya ibada ya Mungu na sanamu.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Unaona kuna watu ambaye ni hekalu la Mungu aliye hai.
kama Mungu alivyosema ya kwamba
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea,
nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea nami, nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu kwao.
nao watakuwa watu wangu.
Unaona sasa watu wanapoendelea kuendelea duniani wakisema sisi Mungu alitusakua na bado hawaendi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, wameleta masanamu kanisani. Tunaona ibada yao Mungu anaikataa life, maana wameingiza tabia ya mataifa. Na tunaona kwa kweli Waadventista wa Sabato ni watu wazuri, Mungu aliwaita katika kazi. Nao vile walijivunia kuwa wameitwa, Mungu akasema kwa kitabu kinaitwa Last Day Event ama LDE, akasema watu, wacha tusome andiko hiyo kwanza, si ndio mtumishi?
Ndio.
Tuko pamoja? Tunasoma LDE, Last Day Event, LDE, tunasoma 50 59.1 .2.
9 22.
Watu waliitwa kazini vizuri, lakini nao wakashindwa kutembea na vile Mungu anataka, na kuko na uwezekano wao watu Mungu hawezi fanya kazi na wao, maana walisikiliza matakwa ya Lusifa ama mafundisho ya yule mwovu. Andiko linasema kanisa linapothibitisha kutokuwa mwaminifu kwa neno la Bwana, hata liwe na nafasi gani, hata wito wao ni wa juu na mtakatifu kiasi gani, Bwana hawezi kutenda, Bwana hawezi tena kufanya kazi nao. Kisa uingiza wengine kubeba kama hawa. Inasema hivi, inasema kisa wengine uchaguliwa kubeba majukumu muhimu, lakini kama hawa nao hawatakesa, maisha yao yatakuwa na kila tendo mbaya. Tuko pamoja?
Ndio.
Mtumishi, tunaona kanisa hili kwa kweli liliitwa nalo. Mungu anasema kama hao watu hao wawe wameitwa na mwito kani, lakini washindwe kutembea katika neno la Bwana, hata wito wawe uwe ni mtakatifu kiasi gani, Bwana aweze kufanya kazi na hao watu, si ndio?
Ndio.
Na tunaona hao watu waliitwa kazini, na wanapoitwa kazini wakakuja wakaanza kuingia kuleta mafundisho ambayo si ya nani?
Si ya Mungu.
Si ya Mungu. Wakaenda kinyume na mpango wa Mungu na wakaingiza mwingine. Maana Timotheo wa kwanza, mtumishi, inasema basi Roho anena wasiwasi. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zindanganyazo na mafundisho ya Setani. Kumaanisha kwa kweli hawa watu wanapoingia kazini wanaingia alafu wanaanza kutenda kazi ya yule muovu, maana imani yao imeharibiwa na hawajui. Kwanza tunatembea katika kitabu cha Danieli, tuonyeshe Danieli 8 mtumishi kidogo. Danieli 8.
Kitabu cha Danieli 8.
Danieli 8 soma 23. Saa hii ukianza kufundisha maneno kama hayo unaambiwa umeasi kanisa. Sasa tutaasi kanisa vipi? Kanisa la Mungu haliwezi anguka na haliwezi kuwa Babiloni, maana kanisa la Mungu ni watu ambao wawili watatu wamesikilia amri za Mungu. Tuko pamoja?
Kitabu ni cha Danieli 8:23 inasema. Danieli 8:23.
Mchoma andiko.
Inasema, na wakati wa mwisho, ufalme wao
Na wakati wa mwisho, wafalume hao,
ufalme wao wakosao,
wafalume hao wakosao
watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali,
watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali, afahamuyo mafumbo, atasimama,
afahamuye mafumbo, atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
Lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu,
na kufanikiwa,
na kufanikiwa kutenda apendavyo. Naye atawaangamisha hao walio hodari na watu watakatifu.
Unaona sasa huyu mfalme ambaye inaitwa Roman ya kinini? Ya kipapa, si ndio?
Ndio.
Inaposimama inaanza kuharibu kwanza, inaharibu mambo ya imani na watu wale walio watakatifu.
Watakatifu.
Watakatifu wanaanza kuondolewa katika misingi yao, nao wanapoendelea kuondolewa, kuna wengine nao watu wa Mungu kwa kweli wanajua hii mtu ameleta, mtu wa kuasi ameleta mafundisho ambaye si yetu.
Si
Hawa Isaia anasema, Isaia mtumishi, tukimbia hapo kidogo.
Kitabu cha Isaia
Isaia 61 aya ya 4.
61 aya ya 4, kitabu ni cha Isaia. 61 aya ni ya 4. Kitabu cha Isaia 61
aya ya 4.
Aya ni ya 4. 61 aya ya 4, kitabu cha Isaia inasema, nao watapainua mahali palipokuwa ukiwa.
Unaona, hawa ni watu wa Mungu wale wenye haki ambao wanajua ukweli ndio wakati upapa anaharibu, upapa unapokuja kuharibu imani ama tuletee mafundisho mengine, watu wa Mungu wako hapo wanaanza kuinua misingi.
Nao watapayenga,
Nao watapajenga
Nao watapayenga mahali pakale palipo
haribiwa. Unaona hawa watu wanaelekeza watu katika misingi ya kitambo, maana Wakorintho imesema msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule umekwisha kuwekwa ambaye ni Kristo. Unaona?
Watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani.
Unaona sasa wanainua misingi ile ya kitambo, wanasema dini si yetu, mafundisho haya hayakuwa yetu, lakini leo waenda kwa Waadventista uwaambie leo mafundisho haya mnaleta ya Trinity, mafundisho ambayo yanahusiana na malesoni, mafundisho yote hayo si yetu.
Inasema watatengeneza miji
Watatengeneza miji iliyoharibiwa
iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Unaona sasa tunapata hapa mwenye haki wakati misingi inaendelea kuharibiwa, naye hawezi endelea kuharibu, anaendelea
Kuinua. Na mfano mtumishi, ukisoma kitabu cha Zaburi 11 aya ya 3, kuna vile inasema, ningeomba uweze kukimbia kwa hilo andiko.
Zaburi ngapi?
Zaburi 11 aya ya 3.
Zaburi 11 tunasoma aya ya 3.
Ndio.
Iko inasema hivi. Zaburi 11 aya ya 3.
Ndio.
Inasema kama misingi ikiharibiwa.
Kama hivyo tumeona kama misingi ikiharibika,
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki Hiyo ndio point. Tukisikia misingi imeharibiwa, sasa mwenye haki atafanya nini?
Kabisa.
Kitabu cha Isaia 62 aya ya 6.
62 Isaia aya ya 6.
62 aya ya 6 na aya ya 7. Tuweze kuangalia misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Aya ya 7.
Kitabu cha Isaia 62 aya ya 6 na aya ya 7 inasema nini?
Aya ya 6 na aya ya 7 inasema hivi.
Ndio.
Inasema nimeweka walinzi,
Nimeweka walinzi. Hao sasa ni mwenye haki, ni wenye haki.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zangu.
Endelea.
E Yerusalemu,
He Yerusalemu,
wakusanyaye mchana wala usiku.
Endelea. Msifanya nini?
Inasema hivi. Nitarudia andiko.
Mstari ni Mstari wa 6.
wa 6. Inasema hivi.
Ndio.
Inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zangu.
Sasa tukisikia Zaburi 11 aya ya 3, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kitabu cha Isaya 62 aya ya 6 inasema, sindi kuendelea na hilo andiko mtumishi.
Kabisa.
Inasema nini?
Inasema Misingi ikiharibika, misingi
Ndio. Mstari wa 6 inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kukumbusha Bwana, Musiwe na kimya.
Hawatanyamaza. Kabisa.
Sasa misingi ikiharibika, sasa wenye haki ama walinzi kile watafanya, hawatanyamaza usiku na mchana, usiku na mchana hawatanyamaza. Ni watakuwa wala msiwaache akae kimya. Kile watafanya, kwa maana misingi imeharibika. Mwenye haki kile anafaa kufanya usiku na mchana, anaambiwa anafaa kukumbusha. Inazidi kusema mstari wa 7, wala wasimuache akae kimya, yaani hawatanyamaza mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuifanya kuwa sifa duniani. Kama vile mtumishi ametangulia kusoma kitabu cha Isaia 61 aya ya 4, vile amesema watapainua mahali palipobomolewa, na mahali palipobomolewa ndivyo kwa maana tukiingia kitabu cha Great Controversy ama Pambano Kuu, ukurasa ni wa 606, ubeti wa pili. Hiyo ni ya Kiingereza na ya Kiswahili ni ukurasa wa 503. Inasema nini?
503.
Kitabu cha Pambano Kuu page 503 ama ya Kiingereza ni 606. Ubeti ni wapi? Ama tusome hiyo. Ni ubeti wa pili, samahani. Ama tusome ya Kiswahili page 503.
Inasema ubeti ni ule wa pili. Inasema kadri pambano inavyoendelea katika maeneo mapya samahani.
Ubeti wa pili 502 522.
Ni ukurasa wa 505, ukurasa ndio hiyo ubeti wa pili nasema, kwa kadri upinzani unapoinuka kufikia kiwango cha ukatili wa juu kabisa, watumishi wa Mungu wana
Mungu atakuwa na watu.
Watazamaji, ni andiko linalosema Mungu ni ukurasa wa 606 ya Kiingereza, ukurasa wa ubeti wa pili, ama ya Kiswahili ni page ni ukurasa wa 502. Nimepata point lenyewe ni ubeti wa pili. Nasema Mungu ametuma watumishi wake kwa kila kizazi kukemea dhambi pote. Hilo ndilo point, kwa maana tumeona misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa mwenye haki tumeona kitabu cha Isaia 61, 62 aya ya 6 na 7, hata nyamaza hata acha akae kimya. Ndivyo kwa maana Great Controversy 606 ubeti wa pili ama ya Kiswahili 502 ubeti wa pili nasema, narudia tena, Mungu ametuma watumishi wake kwa kila kizazi kukemea dhambi pote ulimwenguni na ndani ya kanisa. Yaani ulimwenguni na ndani ya kanisa, kama vile Yohana Mbatizaji na nukuu tu, kama vile Yohana Mbatizaji alikuwa anakemea makosa yaliyoko ndani ya washiriki na pia alikuwa anakemea makosa nje, kama vile alivyokemea mfalme alivyochukua mke wa ndugu yake. Alikuwa anakemea dhambi pote. Hivyo ndivyo kulivyo, na ndivyo kwa maana ninazidi kuendelea na hili andiko linasema, lakini watu wanapenda waambiwe mambo laini, kama vile tukiangalia kitabu cha Isaia 30 aya ya 9 hadi 10 na hadi kuendelea, unaona kuna watu wasiotaka kusikia sheria ya Mungu, wanataka waambiwe maneno laini laini. Sasa tukiangalia andiko hili inasema Mungu ametuma watumishi wake kwa kila kizazi kukemea dhambi pote ulimwenguni na ndani ya kanisa.
Amina.
Hivyo
Amina mtumishi.
narudisha nafasi
Asante.
kwa mtumishi mwingine.
Tunaendelea kuangalia kuhusiana na kanisa ili kanisa la Mungu. Tukasoma LDE ikasema watu ambao Mungu alikuwa amewaita kazini, hata kama wamekataa misingi yao ama wakatae mafundisho ya Mungu mwenyewe, maana ndiye aliwaita. Mungu hawezi fanya kazi na watu hawa, hata kama wito wao uwe ni mkubwa kiasi gani, Mungu hawezi angalia kitu kama hiyo. Ataangalia wengine wale ni waaminifu, hata wawe wawili ama mmoja, atafanya kazi na wao. Na hawa watu kwanza waliitwa kazini, tumeweza kuweka msingi kwanza, tukaona wanaitwa Waadventista wa Sabato. Walipoitwa kazini, kuko na uwezekano leo hao watu wanaweza kuwa wako kazini na hawajui, na vile watu wengine wanadhani, wanasema kutenganishwa kutakuja wakati unaitwa wa Sunday law, lakini Mungu atakuwa amejua watu wake kipindi cha mwisho. Na tunapoangalia andiko linalokuwa kwa roho ya unabii mtumishi,
Ndio
liko kwa kitabu kinaitwa Ndiye hapa The Desire of Ages. Tunasoma 36 wapendwa, uone kuna wakati utafika watu watakataa mafundisho kabisa kabisa ya Mungu, na wanapokataa mafundisho ya Mungu, Mungu hatakuwa anafanya kazi na watu hao.
Kwa sasa wacha tuangalie andiko hili kwanza. Kitabu kinaitwa Desire of Ages, yaani DA, page 36, 36 point.
Ndivyo kwa maana ukiwa ukitafuta hicho kitabu polepole, ndivyo kwa utaratibu, ndipo kwa maana tunaangalia Mungu anakuwa na alichagua kanisa lake ili kuweza kueneza ujumbe ulimwenguni kote, na ujumbe ambao wanafaa kupelekewa, tunaangalia ni ujumbe wa kuonya, kukemea, yaani dhambi ndani na nje, kama vile maandiko yalivyosema. Na ndivyo kwa maana tunaona kanisa la Mungu litaendelea hadi kufunga historia. Na tuliangalia jana, kanisa la Mungu ni mahali walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili yake, hilo ndilo kanisa. Na tukiangalia pati hii ya pili.
Asante mtumishi. Kulingana na vile tumesoma maandiko, Biblia ikasema misingi ikiharibika mwenye haki anafaa ainue misingi. Kama waleo tunafaa kuinua misingi yetu maana imeharibiwa. Na tukaona kulingana na roho ya unabii, vitabu ama kitabu kinaitwa Select Message Book 1 page 204 paragraph namba yake namba 1 na 2 inasema watu walibadilisiwa dini yao na shetani akafanya mipango yao na akafaulu na mipango yake na akafaulu, na alipofaulu dini yetu ikaingizwa mafundisho ambayo ni yake na watu wa Mungu hawakujali. Lakini sisi tunapokuwa tunajua mafundisho hiyo haikuwa yetu, tunajaribu kuinua watu warudi katika misingi yao. Sasa tunaposoma andiko hili linaitwa DA ama Desire of Ages page 36, nasoma paragraph 1, nitasoma hata tu. Inasema ujumbe wa uokovu hauwasilishwi kwa wanadamu kupitia mashirika ya kibinadamu, kupitia mashirika ya kibinadamu, kupitia mashirika ya kibinadamu. Lakini Wayahudi walikuwa wametafuta kufanya ukiritiba wa ukweli ambao ni uzima wa milele. Walikuwa wamehifadhi ile mana iliyo hai, nayo ikageuka kuwa uharibifu. Dini waliojaribu kujifungia nayo ikawa ni kosa. Walimnyang'anya Mungu utukufu wake na kulaghai ulimwengu kwa njia bandia ya Injili. Tuko pamoja mtumishi?
Ndio.
Walikuwa wamekataa kujisalimisha wenyewe kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, na wakawa watumishi wa Setani kwa ajili ya uharibifu wake. Tuko pamoja?
Ndio.
Tunaona wapendwa, Wayahudi walikuwa wakijivunia dini, wakamnyang'anya dini yao kwa mafundisho, wakanyang'anya Mungu dini yake kwa njia ya mafundisho ambaye hayakuwa msingi wao, ama mafundisho ambaye Mungu hakuagiza wafundishe hayo, na tukaona wakaanza kufundisha mafundisho ambaye hayafai. Na walipofanya hivyo, tukaona wakaanza wakawa watumishi wa yule muovu ama watumishi wa Setani. Nasoma paragrafu ya pili. Paragrafu ya pili. Paragrafu ya pili nasoma, inasema hivi: watu ambao Mungu alikuwa amewaita kuwa nguzo na msingi wa kweli walikuwa wamefanyika wawakilishi wa Setani. Walikuwa wakifanya kazi ambayo alitamani waifanye. Wakachukua njia ya kuiwakilisha vibaya tabia ya Mungu. Inasema hivi, na kufanya ulimwengu umtazame yeye kama dhalimu. Makuhani wale wale waliohudumu katika hekalu walikuwa wamepotea. Walikuwa wamepotea Kuona huduma, kuona umuhimu wa huduma waliofanya. Walikuwa wameaswa kuangalia ishara kwa kitu. Unaona sasa hawa watu walikuwa wamewekwa mtumishi waweze kusimamia misingi ya kweli, lakini wakakataa, wakaanza kumwakilisha yule muovu. Wanapoendelea kumwakilisha yule muovu, kumbuka Mungu hayuko pamoja na wao. Tuko pamoja?
Ufunge.
Kama saa hii tunaona watu wa Mungu ambaye ni Waadventista wa Sabato wanapoendelea kwa kuendelea na mafundisho yao, hawajui yanaendelea aje, hawajui mafundisho yao ni nini, wakaingizwa. Ukiuliza mtu haya mafundisho mko nayo ni ya Mungu ama ni ya yule muovu, hawawezi kubali. Tunapotembea kwa andiko lingine moja hapa mtumishi, nadhani tuko pamoja.
Ndio.
Tunasoma andiko lingine moja hapa linaitwa Testimony mtumishi,
TM.
inaitwa Testimony, yaani TM, Testimony to the Minister, TM. Tuko pamoja?
Ndio, tuko pamoja.
Tunasoma TM page 265, page 265 paragraph number 1, 265 paragraph 1. Wajua watu wanapoendelea kuwakilisha yule muovu mtumishi, wanapoendelea kuwakilisha yule muovu kuliko wamwakilisha Mungu duniani, hao watu hawezi kuwa wa Mungu, si ni ukweli? Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa tunaona hawa watu andiko linasema hivi kwanza, maana kile kinasababisha kanisa likawa Babiloni ni kanisa la Mungu kuingiana ama watu wa Mungu kuingiana na dunia, si ndio?
Ndio.
Andiko linasema hivi, ni kazi ya Mkristo kurekebisha, kurejesha na kuponya. Utaratibu huu unafanyika uokoa roho nyingi na ufisa wingi wa dhambi. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Mungu ndani yake katika asili yake ni upendo. Yeye hufanya lililo bora kabisa la kile kinachoonekana kuwa jeraha na kumpa setani nafasi ya ushindi kwa kufanya mabaya zaidi kuonekana na kufichua udhaifu wetu kwa adui zetu. Ulimwengu haupaswi kuingizwa katika kanisa. Tuko pamoja?
Ndio.
Ulimwengu haupaswi kuingizwa ndani ya nini?
Ya kanisa
Ndani ya kanisa. Na uolewa na kanisa. Na tunaona ile kitu inasababisha watu wa Mungu waweze kutoka kwa mpango wa Mungu ni serikali za dunia hii siingiane na kanisa la nani?
La Mungu.
Ama siingie kwa watu wa Mungu. Sinapoingia kwa watu wa Mungu, ujue yale mambo ambayo yote yanapokuja kuhusiana na serikali tutakubali, si ndio?
Ndio.
Na hiyo
Na ndivyo kwa maana tukiangalia 15 MR ukurasa wa 15 ubeti wa kwanza, tunaangalia wa kanisa la Mungu, jaribu kubwa litakuwa ni sanamu. Hiyo ndio itakuwa test kubwa kwa watu, si Sunday law.
Kabisa.
Kile kitakuwa jaribu kuu ama great test itakuwa ni sanamu ya mnyama. Na tukijaribu kuangalia ndani ya roho ya unabii, tunaona sanamu ya mnyama, tunakuja kuangalia ni muunganiko wa kidini, ni muunganiko wa kidini. Na ukiangalia kanisa la Mungu hata kwa maana ndio tunaona ama uweze kuingia hicho kitabu ulikuwa umemalizia hiyo.
Wacha tusome. Ni vizuri tusome hiyo andiko umetoa ili watu waweze kupata msingi tunafundisha nini.
Sawa. Sawa.
Maana tunaweza kaa makanisani tu tukikaa hivi tunamngoja Yesu, na kumbe Yesu anapokuja hata hatuna habari, anasema hatujui. Na hiyo itakuwa hasara kubwa, watu wang'ang'ane duniani kutafuta Mungu lakini hawajui wanatafuta Mungu yupi. Inasema hivi, tunasoma 15 ya MR 15 paragraph 1. Inasema Inasema mara kadha.
Mara kadhaa.
Mara kadha wakati wa mazungumzo yetu. Mazungumzo yetu ambayo ulikuwa kwa ajili ilikuwa
Hiyo ni 15 MR.
Hiyo ni 15 MR.
15.
15 paragraph 1.
Inasema nini?
Inasema mara kadha. Mara kadha wakati mazungumzo yetu ambayo ulikuwa kwa bidii sana.
Endelea.
Ulirundia sentence
Uthabiti.
Uthabiti, wewe ni kito, wewe ni kito, wewe ni kito. Narundia.
Kama niweze kusoma.
Sawa.
Ehe, wacha ile andiko linasema mara kadhaa wakati wa mazungumzo yetu ambayo ulikuwa kwa bidii sana, ulirundia sentensi. Oh. Uthabiti wewe ni kito. Narudia vivyo hivyo kwa nguvu iliyodhamiria kwako. Unasema kwamba maono ya Ana yanawekwa uandaji wa sanamu, Uundaji wa sanamu ya mnyama baada ya muda wa majaribio kufungwa.
Uundaji.
Hii ndiyo hii sivyo. Undai kuamini ushuhuda, wacha wauweke sawa katika jambo hili. Kiingereza yenyewe ni gani? Ehe. 15 MR inasema, aha, 15 MR. Ehe, ni ubeti wa pili samani. Ah, ni ubeti wa tatu. This is the test that the people of God must have before they are sealed.
Kama wa pili.
Niyo tu. Inasema several times during our conversation in which you became very much in earnest, you repeated the sentence and consistency that at a jail. I repeat the same with designed force to you. You say that Anna's vision placed the forming of the image of the beast after the probation closes. This is not so. You claim to believe the testimonies. Let them set the right on this point. The Lord has shown me clearly that the image of the beast, point ndio hiyo sasa nimeweza kufika. The Lord has shown me clearly that the image of the beast will be formed before the probation. For it is to be the great test for the people of God, by which their eternal destiny will be decided. Tukiangalia katika kitabu hichi cha 15 MR 15.1 tunaona the Lord has shown me. Dada White alionyeshwa image of the beast imeweza kuundwa before the probation closes, mbele ya mlango wa rehema kufungwa. For it is to be the great test for the people of God. Hii ndio itakuwa mtihani kubwa kwa watu wa Mungu. Miunganiko, yani miunganiko. Na huu muunganiko watu sanamu ukiona ama tukisoma Great Controversy page 443 utakuja kuangalia image inajengwa kwa uwazi. Dini na dunia wakati inaingiliana, sanamu linaendelea kujengwa. Wacha niweze kufika kwa hilo point ili nisiweze kunukuu.
Maneno bure, GC, Great Controversy, page 443, ubeti ni wa tatu. Ubeti ni wa nne. Ubeti ni wa nne. It was apostasy that led the early church to seek the end of the civil government, and this prepare the way for the development of the papacy, the beast. So, for there shall come and the falling away, and that man of sin be revealed. So apostasy in the church will prepare the way for the image of the beast. Hiyo ni ubeti wa nne. Inasema so apostasy in the church will prepare the way for the image of the beast. Sasa tukiangalia uasi ndio utaandaa utengenezwaji wa sanamu ya mnyama. Sasa sanamu ya mnyama, miunganiko, kile kitaunda miunganiko ni mafundisho ya uongo, yale vile madini, madhehebu, yani kile wamefuata mafundisho ya uongo, haya ndiyo yataweza kuunganisha hii miunganiko ili kuunda sanamu ya mnyama, kwa maana sanamu ya mnyama inaundwa kwa njia ya uasi. Sasa hapa uasi huko, hapa uasi huko, pale uasi huko, yaani mafundisho ya uongo yanaunganisha dini pamoja.
Asante. Nashukuru mtumishi kwa kufundisha vizuri kuhusiana na roho ya unabii.
Lakini watu wa Mungu, mtumishi, kabla uendelee, watumishi wa Mungu watasikilia Biblia na Biblia pekee.
Kabisa.
Ndio kwa maana tunaona Bible and Bible only, Biblia na Biblia pekee. Hao ndio watu wa Mungu, kwa maana madhehebu yataunganika kwa miunganiko ya nini? Ya uongo.
Ya uongo.
Lakini watu wa Mungu, kwa maana Mungu atakuwa na watu hapa duniani. Ndivyo kwa maana GC page 595, ukurasa wa kwanza, ama ubeti wa kwanza, GC 595.1 ama ya Kiswahili ni 493, inasema, lakini Mungu atakuwa na watu duniani wenye kusikilia Biblia peke yake kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo, maoni, mawazo. Ehe, narudia ili andiko tena. Lakini Mungu atakuwa na watu duniani wenye kusikilia Biblia na Biblia pekee kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo.
Amina. Sasa tunaona kulingana na kuangalia kuhusiana na kanisa la Mungu, tukapata testi ya watu wa Mungu itakuwa ni muunganiko wa dini. Na kama ndio itakuwa testi yetu watu wa Mungu, tukaona Waadventista ndio waliitwa kazini, na tayari wao wameweza kuingia kwa sanamu ya mnyama ama wameunda sanamu ya mnyama, wakaingia kwa WCC, World Council of Churches. Na kama wakifanya hivyo, kumaanisha hao watu wameingiana na mafundisho ya yule muovu. Na tukaona hawa watu Mungu hawezi fanya kazi na wao tena, maana wameingiana na serikali za dunia, na mshiriki akiuliza anaambiwa tunafaa kutii mamlaka yote, maana inatoka kwa Mungu. Lakini tunaona kanisa la Mungu linapoingiana na serikali, hiyo kanisa haliwezi kuwa la Mungu. Tunaposoma Great Controversy, tunaona kanisa la Kiyahudi lilikuwa kahaba kwa sababu liliingiana na serikali za dunia. Tunasoma kitabu kinaitwa GC ama Great Controversy. Tunasoma page 319 ama page 320 ya Kiswahili. Kiingereza tutasoma page, Kiingereza tunasoma page 382, paragrafu ya kwanza. Nitasoma ya Kiswahili, nitasoma page 320 paragraph ya kwanza. Inasema kanisa hilo ambalo lilitesa wafuasi wa Kristo kwa utii wa kutisha. Babeli pia inalaumiwa kwa dhambi ya kufanya muungano potovu wa wafalume na wafalume wa dunia. Na wafalume wa dunia ilikuwa ni kwa sababu ya kujitenga na Bwana. Na Bwana anakuanga na Bwana na kuungana na wapagani. Kuungana na wapagani ndicho kilichofanya kanisa la Wayahudi kuwa kahaba. Tunaona
Ama niweze kurudia hilo andiko tena. Inasema unaanzia
Soma hapo juu tu kwa pointi.
Inasema kanisa hilo ambalo lilitesa wafuasi wa Kristo kwa ukatili wa kutisha. Babeli pia inalaumiwa kwa dhambi ya kufanya muungano potovu na wafalme wa dunia.
Kabisa.
Ilikuwa ni kwa sababu ya kujitenga na Bwana na kuungana na wapagani. Ndicho kilichofanya kanisa la Wayahudi kuwa kahaba na Rumi kwa kujiharibu lenyewe kwa namna hiyo hiyo, kwa kutafuta msaada kwa serikali za kidunia kupata lawama ile ile.
Haya, tunapata pointi hapa. Kanisa la Kiyahudi lilikuwa kahaba kwa sababu ya kuungana na nini? Na wafalme wafalme wa dunia ama kuingiana na serikali za kidunia.
wa dunia,
Na kanisa linapoingiana na serikali za dunia, kanisa hilo ni kahaba ama Babiloni. Haliwezi pingika.
Mfano, ukijaribu kuangalia kitabu cha Yohana 11:47 na 48, kuna jambo mtu anaitwa Kayafa anazungumzia. Anasema, na tukimwacha Yesu aendelee hivi, dunia yote itamwamini, na dunia yote ikimwamini, Warumi watakuja na watafanya nini?
Watatuangamisha.
Kumaanisha Yesu akiendelea kufanya kazi, dunia yote itafanya nini? Itamwamini. Kumaanisha kuna pale ujumbe ambao utafika, kuna vile watu wanavyoamini neno la Mungu, na kuna viongozi sasa wanaanza kuingiwa na uoga, wanaanza kusema tukiachilia hawa watu waendelee namna hii, Warumi watafanya nini? Watatumaliza. Mfano, ukisoma inasema mpinga Kristo. Mpinga Kristo anaelezewa ni upapa, kama Great Controversy ukurasa wa 139 na ukurasa wa 141 na katika ukurasa wa 143 ubeti wa kwanza inaelezea vile ambao upapa ndio mpinga Kristo, Antichrist. Na sasa huyu Antichrist, kwa maana Wathesalonike anafunua, Paulo, mtumishi Paulo anafunua vizuri katika Wathesalonike wa pili 2 aya ya 3 na ya 4 anamfunua. Na sasa watu wataamini jambo hili. Sasa ukijaribu kuangalia jambo hili, viongozi wanaogopa. Na ndivyo kwa maana Kayafa aliona vile Yesu anafanya kazi na dunia yote inaamini ukweli wa Yesu jinsi ulivyo. Kuna wale waliamini na kuna wengine waliangalia wakasema dunia yote itafanya nini?
Itamwamini.
Itamfuata. Lakini Warumi nao wakuja wafanya nini? Watuangamize. Sasa watu wanaogopa ukweli unenwe jinsi ulivyo, kwa maana wanaogopa kuondolewa, wanakuwa na uoga, na ndivyo kwa maana ukweli wa Mungu unaweza kufunikiwa, uongo unaendelea kutawala.
Yaani mtumishi, ama pointi ingine, watu wanaogopa Kanisa lao lisije likafungwa na serikali, maana wamefikiria ama wakaweka kwa akili zao
Ama lipelekwa mahakamani,
ama lipelekwa mahakamani, wakadhani kanisa ni ile nyumba, wakasema nyumba yetu ikifungwa tutakuwa tumeharibiwa kabisa kanisa letu. Maana
Na ndivyo maana mtumishi, hiki kitabu kinaitwa Great Controversy. Unajua muda usio mrefu kinaweza kataliwa kabisa.
Kabisa.
Kwa maana kinafunua Antichrist upapa. Na kwa sababu hiyo kanisa linaweza stakiwa kwa sababu ya hiki kitabu kikiambiwa kinamkufuru nani?
Papa. Sasa ukweli
Na wakiogopa hiki kitabu wanaweza hata kutafuta mbinu za kukiacha ili waseme hicho kitabu si hata chao. Na hapa ni hatari mtumishi.
Ukweli. Sasa tunapoendelea kuangalia tunaona kanisa la Waadventista tuliitwa kazini kutoka mwaka wa 1844 tukiwa wafanyakazi wa saa ya 9, si ni ukweli?
Ndio.
Tunapoitwa kazini tukiwa wafanyakazi wa saa ya 9, sawa. Sasa tunapoangalia kanisa hili liliitwa kazini, lilikuja mpaka wa leo likakuja likakataa mafundisho ambayo walianza nayo, ama wale mapionea walianza nayo mafundisho, msingi wa imani yetu wakabadilisiwa na watu kukawa hawakesi na kuomba ama kusoma Biblia. Na kwa saa hii kile tunaangalia kwa roho ya unabii, maandiko yanaendelea kusema wale watu walikuwa wamwakilishe Mungu, lakini wakangeuka wakaanza kumwakilisha yule muovu. Na tukaona kwa sasa Yesu anasema kwa kitabu kinaitwa Early Writing. Mtumishi, naomba unisomee Early Writing.
And the Writings.
Early Writing, naomba unisomee kitabu hicho.
EW.
Early Writing wa page 261, nipe paragraph yake ni ya kwanza.
And Writings ukurasa 261 uveti ni wa kwanza. Inasema, nisome kwa Kiswahili.
Soma kwa Kiswahili.
Nitasoma kwa Kiswahili.
Soma andiko.
Inasema kulikuwa kitabu cha Early Writings ukurasa wa 261 ubeti wa kwanza inasema kulikuwa hapo awali. Narudia. Acha nifike, inasema nilikuwa kwamba niliona kwamba Mungu ana watoto waaminifu kati ya Waadventista wa jina tu.
Ilikuwa kwamba Unaona, kumbe kuna wakati Mungu atakuwa na watu watoto waaminifu kati ya Waadventista wa jina. Kuna watu wanaitwa Waadventista wa jina ambao wamesikilia jina la Sabato tu peke yake, lakini tabia ya Yesu hawana. Maana walikataa mafundisho yao wakawa wa jina. Lakini Mungu kwa leo anasema Mungu atakuwa na watoto waaminifu kati ya Waadventista wa jina. Tuende.
Na makanisa yaliyoanguka,
Na makanisa yaliyoanguka, makanisa hayo mengine,
na kabla ya mapigo kumwagwa,
kabla ya mapigo kumwagwa,
watumishi wa watu wataitwa kutoka katika makanisa haya na watapokea ukweli kwa furaha.
Unaona, kabla ya mapiko kumwagwa ama sinde ile iko mbele yetu, taabu ya Yakobo, watu wanaitwa watoke kwa makanisa yaliyoasi ambayo ni Jumapili, na waitwa kwa wasabato wa jina. Wakiitwa watatoka pale. Wanapotoka watii ukweli wote ama wabebe ukweli wote. Kama Mungu ataona ni waaminifu awatumie kupeleka ujumbe wa mwisho.
Shetani anajua hili,
Shetani anajua hili.
na kabla kilio kikuu
Na kabla ya kilio kikuu
cha malaika watatu,
kabla ya kilio kikuu cha malaika watatu ama wanaitwa Laodikia, akijatolewa,
akiyatolewa, anaibua msisimuko katika miili hii ya kidini, ili wale waliokataa ile kweli wafikiri kwamba Mungu yu pamoja nao.
Yu pamoja nao. Oh, kumbe sasa tunaona kabla Laodikia iende Sambazwa duniani ama kupikwa na watu wa Mungu loud cry, lazima watu waitwe kwa haya makanisa ambayo yameanguka. Na hayo makanisa yameanguka, kumbuka kanisa la jina liko hapo ambaye ni Waadventista wa jina, na kanisa lolote leo liko chini ya General Conference linasema walikuwa wanaogopa wawe Babylon. Tuende tukimbia hapo kwa hiyo kitabu, mtumishi, haraka kabla hatujamaliza.
Andiko siyamalizia.
Maliza hiyo kwanza.
Anatumaini kuwadanganya waaminifu na kuwaongoza kufikiri kwamba Mungu bado anafanya kazi kwa ajili ya makanisa, lakini nuru itaangaza na wote walio waaminifu wataacha makanisa yaliyoanguka na kuchukua msimamo pamoja na mabaki.
Unaona sasa, na watu wa Adventista leo ukiwauliza nini itatenganisha watu wa Mungu, wanasema ni Sunday law, na Mungu anasema kabla ya Sunday law ama loud cry kupikwa, lazima watu waitwe watoke kwa haya makanisa, maana wamebeba jina peke yake, jina wa Adventista, si ndio?
Ndio.
Lakini matunda hawana. Sasa Mungu hawezi fanya kazi na wao, lazima aite wengine kwa makanisa ya Jumapili, na hawa wa Sabato waitwe watoke huko kwanza kabla ya Sunday law.
Na ndivyo kwa maana mtumishi, ukisoma kitabu kinaitwa MR 311 ukurasa wa 48 ubeti wa 4, kuna vile neno la Mungu linasema kupitia roho ya unabii.
Soma andiko.
Inasema, aha, neno la Mungu linasema ndani ya unabii hivi, nabii alifunuliwa haya: many so will come from other denomination churches, ama niweze kusoma kwa Kiswahili ili kila mmoja aweze kuelewa, watazamaji waweze kuelewa.
Kabisa.
MR 311 ukurasa wa 48 ubeti ni wa 4. Nasema nafsi nyingi zitatoka katika makanisa mengine ya kimadhehebu na saa 11 sitatii ukweli wote, kwa sababu hawatajipanga dhidi ya nuru ya mbinguni, bali waliishi kupatana na nuru yote waliokuwa nayo. Ili hali wale ambao wamekuwa na nuru kuu wapendelea makubwa na funza, na wameshindwa kuishi katika nuru ya kutembea katika nuru, wataacha njia. Nuru yao itang'aa, nuru itang'aa kidogo kidogo mpaka taa zao zitazimika kwa kukosa mafuta ya neema katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Sasa tukiangalia hili andiko la Manuscript and Release 311 ukurasa wa 48 haya ya 4 inasema kuna kipindi cha saa
11.
11 watu wengi watatoka katika madhehebu na wataweza kupokea nuru kubwa. Wataweza kupokea nuru kubwa kwa maana walikuwa wakienda sawasawa na nuru ambayo walikuwa wamefunuliwa. Walikuwa sawasawa na nuru ambayo walikuwa wamepokea. Na ndivyo kwa maana ile nuru kubwa itakapokuja wataweza kuipokea. Na kama wale waliopinga ile nuru waliokuwa nayo wakakataa kuenda sawasawa na nuru ambao wamefunuliwa, wataendelea kuwa giza, yani nuru yao iendelee ikiangaza kidogo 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 kidogo, iendelee ikizimika hadi mwisho waweze kuanguka barabarani. Na hiyo itakuwa ni hatari mtumishi.
Asante mtumishi. Sasa tumepata pointi na pointi nzuri sana kuangalia kanisa ambalo ni kanisa la jina leo ambayo wanaitwa Waadventista wa Sabato, mtumishi. Sasa tunapoendelea kusoma maandiko mawili matatu kabla tumalize, tunaangalia kwanza, tunaona watu walikuwa wakisema sisi ni watu wa Mungu tumechaguliwa, na bado wanabeba jina lakini matunda hawana. Kama hawana matunda, Mungu anasema kabla ya loud cry ama taabu ya Yakobo lazima watu waitwe watoke kwa yale makanisa. Nao watu wa Adventista leo wanajidai ate Mungu aliwaita kazini na ndio wanapika loud cry na dunia ipike mwisho. Lakini haiwezekani kuwa hivyo, maana roho ya unabii iko wazi.
Tunaposoma kitabu kinaitwa Great Controversy page 36, naomba mtumishi unisomee andiko hili.
Aha, ya Kiingereza ni ubeti wa 45, ni ukurasa wa 45, ukurasa wa 45, ubeti wa tatu. Inasema baada ya muda mrefu na mapambano makali, waaminifu wachache waliamua kuvunja umoja wote na kanisa asi.
Baada ya muda mrefu na mapambano makali, waaminifu
Kama linaendelea kukataa kujiondoa lenyewe kutoka kwenye uongo, kusema uongo
Kama linaendelea kutoka kwenye uongo, kusema uongo
na ibada ya sanamu.
Na ibada ya sanamu.
Inazidi kusema waliona kwamba utengano ulikuwa lazima ufanyike kama wangetaka kulitii neno la Mungu.
Waliona kwamba Kumbe sasa watu wakiingia katika ibada ya mnyama ama ibada ya sanamu lazima kuwe na Na utengano.
Na utengano.
Twende.
Hawakuthubutu kuvumilia makosa ya kufisha kwa roho zao wenyewe na kuweka mfano ambao ungehatarisha imani ya watoto wao na wajukuu wao.
Kabisa. Na wajukuu wao.
Ili kupata amani na umoja, walikuwa tayari kukubali kufanya mapatano na inasema
Ili kupata
ili kupata amani na umoja, walikuwa tayari kukubali kufanya mapatano yoyote na kwa unyofu na Mungu.
Kabisa.
Lakini waliona kwamba hata amani ni ya thamani ndogo mno kununuliwa na kutoa mwanga kanuni. Kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, hebu kuwepo utengano hata kwa vita.
Unaona, sasa hawa ni watu wa Mungu ambaye walikuwa watumishi wa Mungu, wanafunzi wake, wakaona ni vizuri kuasana na makanisa ambayo yalikuwa yameasi, maana waliingiza ibada ya sanamu, na kanisa ikiingia ibada ya sanamu lazima kuwe na utengano.
Na ndivyo kwa maana mtumishi, ukiangalia kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa wa 360 na sitini, kitabu ni cha 67, nimefika ina DA page 356, ubeti wa kwanza. Nitaweza kusoma kwa Kiswahili ama ya Kiswahili ni ukurasa wa 264, Tumaini Kuu, yule ako na kitabu hiki. Ubeti wa kwanza inasema kama Yesu mwenyewe hakutafuta amani na maafikiano ya kulegeza msimamo. Ama niruke mahali point iko inasema watumishi wa Kristo wanaitwa kwa ajili ya kazi kama hiyo na wangepaswa kuwa macho wasije wakasalimu amri kuacha ukweli na kutaka kuepusha hali ya kutofautiana na wengine. Yawapasa wafuate mambo ya amani, lakini amani halisi haiwezi kupatikana kwa kufanya maafikiano ya kulegeza ukweli.
Okay.
Lakini amani halisi haiwezi kupatikana kwa kufanya maafikiano ya kulegeza ukweli.
Asante mtumishi. Sasa tunaelekea kumaliza watazamaji, tunasoma andiko moja liko kwa Testimony Volume 1. Naomba unisomee andiko haraka haraka. Alafu tutasoma andiko lingine moja la Great Controversy, alafu tutaweza kumalizia hapo, tutakuja kwa part 3. Soma Testimony yani 1T page 273. Wajua watu miaka ya kitambo walikuwa wanaogopa kanisa liwe Babylon, lakini kwa sasa kwanza Dada White akiamka leo 1T page 270 paragraph number 1. Soma paragraph number 3.
Ubeti ni watatu.
Ubeti ni watatu.
Inasema
Watu wanaogopa kanisa la watu wanasema kanisa letu, lakini uongo. Ile Waadventista leo yule ni mfumo. Watu wa Mungu ni wale wanasikilia ukweli, roho ya unabii na Biblia, na wanatafuta Yesu anatakaje.
Inasema
Soma.
nilionyeshwa kwamba wengine wamehofu kwamba makanisa yetu yangekuwa Babiloni ikiwa yangepanga,
Makanisa yetu ikiwa yangepanga
lakini wale walio
New York.
katikati mwa New York wamekuwa Babeli kamili.
Unaona sasa, huyo ni Dada White, hii ni mwaka wa 1861. Watu walikuwa wanaogopa kanisa liitwe Babylon
Ama nirudie yote.
kabisa
Ulikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 3 1861.
kabisa.
Nilionyeshwa kwamba wengine wamehofu kwamba makanisa yetu yangekuwa Babeli ikiwa yangepanga, lakini wale walio katikati mwa New York wamekuwa Babeli kamili.
Unaona sasa, hii mwaka ni wa kitambo, lakini watu wanaogopa kanisa liwe Babyloni, lakini Dada White anasema lile liko New York tayari ni nini?
Ni Babeli kamili.
Tayari ni Babeli kamili. Na hata leo tukipatikana makao makuu ya kanisa lenu, awe ni Waadventista, lipatikane Marekani, New York, tayari kanisa lenu ni Babiloni, ama mfumo huo ni Babiloni. Labda watu wa Mungu wang'ang'ane watoke pale. Soma.
Mkanganyiko. Na sasa isipokuwa makanisa yawe na udhabiti kiasi kwamba yanaweza kutekeleza na kutekeleza utaratibu.
Utaratibu.
Hayana chochote cha kutumainia katika siku zijazo.
Katika siku zijazo
Lazima watawanyike vipande vipande. Mafundisho yaliyotangulia yamekusa vipengele vya mafarakano. Roho ametukuzwa kutoka kutazama na kushutumu badala ya kujenga.
Simama kidogo sasa mtumishi. Tunaona hapa watu wanapokataa mafundisho ambayo ni ya msingi ule wa kwanza, watu lazima kuwe na utengano ili waweze kutafuta ukweli haraka.
Haraka.
Waweze kutafuta ukweli haraka, maana kanisa lenu linapokuwa linaongozwa na mtu mmoja, bado kanisa hilo haliwezi kuwa la Mungu.
Na mtumishi, tumeona lazima watawanyike vipande vipande. Na kwa maana tukiangalia ili andiko ni Mungu ameweza kuruhusu watu waweze kuwa vipande vipande ili waweze kujitafutia nini?
Kabisa.
Ukweli.
Ukweli.
Ukweli. Kwa maana wakifuatana hivi kwa mfumo hawatafanikiwa kupokea ujumbe ambao wanahitaji kupokea kwa kipindi hiki cha mwisho.
Maana mfumo hawawezi kubali. Kama sasa hivi ukienda kwa Waadventista waambie tufundishe mafundisho ya kweli ama ujumbe wa sasa, hata hawajui ujumbe wa sasa ni nini. Wamekataa Ellen White, wamekataa vitabu vya roho unabii. Kwanza wakiingia theolojia za uongo, wanasema kwanza hakuna hekalu mbinguni, hakuna mambo ya hukumu ya upelelezi 1844. Huo ndio uongo uko kwa Waadventista leo, na Mungu hawezi fanya kazi na wao. Na andiko linasema hivi, kuna andiko la Great Controversy page 30 paragraph ya kwanza, mtumishi naomba usome haraka. Historia lazima ijirudie katika nyakati za mwisho, vile Israeli iliambiwa Israeli ya kale. Soma.
Great Controversy ni ule ukurasa wa 38 ya Kiingereza na ya Kiswahili ni ukurasa wa 30.
Soma andiko.
Inasema sasa ulimwengu hauko tayari kutambua na kuzingatia ujumbe wa wakati huu kuliko Wayahudi walivyopokea onyo la Mwokozi kuhusiana na Yerusalemu.
Kuliko Wayahudi
Njoo wakati sasa,
Njoo wakati sasa.
inawezekana
Inawezekana
siku ya Mungu itakuja pasipo kufahamika kwa wasiomcha Mungu. Wakati maisha yanaendelea katika mzunguko wake wa kawaida, wakati watu wanazama kabisa
Wa kawaida, wakati watu wanasama kabisa Katika anasa,
Katika anasa, anasa katika shughuli, katika biashara na kuchuma fedha, wakati viongozi wa dini wanaposifu na kutukuza maendeleo na elimu ya ulimwengu na watu kutulishwa katika amani na usalama bandia, ndipo kama mwizi
katika biashara na kusuma fedha, Ya ulimwengu, na watu kutulizwa, Ndipo kama mwizi
anavyoiva usiku wa manane katika nyumba isiyolindwa, ndivyo pia maangamisho yatakavyowajia ghafla.
anavyoiva usiku isiyolindwa,
Wazembe wasiomcha Mungu hawataokoka.
Hawataokoka.
Hiyo ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 aya ya 3.
Tunapata sasa mtumishi pointi hapa, watu wanatulizwa katika anasa za kidunia hii. Tunasoma Ufunuo 3 na andiko lingine moja. Ufunuo 3 alafu tumalize. Ufunuo 3 mtumishi
Ufunuo 3 ukurasa wa nini?
wa 9.
Samahani. Aya ya nini? Ufunuo ni 3 aya ya 9.
Soma 9. 9.
Kitabu ni cha Ufunuo 3 aya ya 9, neno la Mungu linasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Na tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao
wasemao kwamba ni Wayahudi,
kwamba ni Wayahudi, nao sio,
nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waye kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Na kujua ya kuwa nimekupenda. Tunaona kuna wale wanaambiwa nimekupa walio wa sinagogi la nini?
La Shetani
Hao wajitao Wayahudi ambao si.
sio.
Wacha tuone tafsiri ya hii andiko kwa roho ya unabii.
Kitabu kinaitwa WL ama
WLF.
World
Soma.
WLF ukurasa wa 12 na ukurasa wa 12 uveti wa pili, tuweze kuangalia roho ya unabii inasema nini kuhusiana na fungu hili la Ufunuo 3 aya ya 9, ili tuweze ufafanuzi uweze kufanuka zaidi, tuelewe na ili andiko lilikuwa linazungumzia nini na ni nini ilikuwa kusudi lenyewe la kifungu hiki ama fungu hili ya Ufunuo 3 aya ya 9. Inasema,
Unafikiri kwamba
unafikiri kwamba wale wanaabudu mbele ya miguu ya watakatifu. Ufunuo 3:9 inazidi kusema, hatimaye wataokolewa.
Kabisa. Hatimaye wataokolewa.
Hatimaye wataokolewa. Bwana lazima
Nitofautiane nawe.
nitofautiane nawe, kwa maana Mungu
Kwa maana Mungu
anionyeshe kwamba tabaka hili lilikuwa ni wale waliojiita Waadventista.
anionyesha kwamba tabaka ili. Oh, kumbe sasa wale anasema tazama nimekupa walio wa sinagogi la Shetani wanjitao Wayahudi ambao sio, kumbe ni wana kina nani?
Ni tabaka ya Waadventista.
Kumbe ni Waadventista ambao ni wanjina ambao wameanguka. Maliza.
Ni tabaka ili lilikuwa ni wale wanajiita Waadventista ambao walikuwa wameanguka na wakamsulubisha tena mwana wa Mungu kwa nafsi zao wenyewe na kumwaibisha hadharani.
Kabisa. Na kumwaibisha hadharani.
Na katika saa ya kujaribiwa ambayo bado inakuja, ili kuonyesha tabia ya kweli ya kila mmoja, watajua kwamba wamepotea milele na kushindwa na kusindiwa na uchungu wa roho.
Ambayo bado inakuja, ya kila mmoja, watajua kwamba Na kusindiwa kwa uchungu wa roho.
Watainama miguuni pa mtakatifu.
Unaona sasa, sinda hawa ni watu wanaitwa Waadventista wapendwa, walikuwa wanaambiwa wanajiita Wayahudi ambao sio, nao ni sinagogi la Shetani. Sasa tukapata hawa watu kuna taabu inakuja ambayo wataanza hii kazi, maana unaposoma kitabu cha Maranatha page 200 paragraph number 4.
Na tukiendelea zaidi, ili andiko tunaangalia wale wanajiita Wayahudi na sio.
Tumeweza kuangalia ni Waadventista wa jina waliofanya nini?
Walioanguka kabisa.
Walioanguka. Ndivyo kwa maana tukiona SP 1 ukurasa wa kwanza uveti ni ule wa 5. Inaonyesha kuna wasabato wa jina tu watauza watu kwa nini?
Kwa Wakatoliki.
Kwa Wakatoliki. Na hapo ni kweli, hata sahii wako Waadventista wako ambao na ni washiriki wanasema ingekuwa ni mimi ninaweza wazika hivi na zai na wahukumu ama mnakufa ama hiyo ni hatari.
Kabisa. Inaitwa SPM. Umetoa hiyo
1.5.
1.5.
Tumeendelea sana.
Tunasoma hii andiko tu la mwisho na 1.5 NSP, ngoja kidogo. 1.5.
Tutaweza kusoma hata ile andiko tuweze
Tuweze kumalizia hapo.
kufungia. Ama nisome hata kwa Kiingereza tu mtumishi, ama sawa.
Ngoja nikusomee tu kidogo. Tunasoma kitabu kinaitwa SPM.
Yaani Spagand and Magand, ukurasa wa kwanza na ubeti ule wa 5.
Inasema
Inasema nini? Ndio.
niliona kanisa la jina
Niliona kanisa la jina lile linaongelelewa katika Ufunuo 3:9.
kabisa. Niliona kanisa la jina na Waadventista wa jina tu
Yaani wanasema mimi ni msabato, ni yani kwa jina tu, jina haliwezi likakuokoa. Endelea. Jina pekee haliwezi likakuokoa.
kabisa. Kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata uvutano wao wa kupinga ukweli.
Rudia hilo andiko tena mtumishi.
Niliona kanisa la jina
Niliona kanisa la jina.
na Waadventista wa jina tu.
Endelea.
Kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata uvutano wao wa kupinga ukweli.
Kama Yuda. Yuda, nauliza, Yuda alikuwa kanisani la Yesu?
Alikuwa katika kanisa la Yesu kwanza kiongozi,
Lakini akauza nani?
akauza Mwokozi.
Hata leo kuna Yudasi, yaani wasabato
Hata Wasabato wa jina na makanisa yaliyoanguka
yaani wasabato wa jina au wanawakilishwa na Yudasi. Bila Yudasi alikaa ndani ya Kristo, alikaa katika kanisa la Kristo na pia akafanya nini?
kabisa,
Akamuuza.
akamsaliti
Hivyo ndivyo Yudasi wako hata leo watauza watu wa Mungu kwa akina nani?
kwa Wakatoliki.
Endelea.
Wanasema kitu kingine ili kupata uvutano wao wa kupinga ukweli.
Ndio. Endelea.
Inasema watakatifu basi watakuwa watu
Endelea.
wasiojulikana sana na Wakatoliki.
Endelea.
Lakini makanisa na Waadventista wa jina ambao wanajua imani na desturi zetu, kwa maana
Wanajua desturi, yani wanajua kile tunaamini, roho ya unabii na Biblia, lakini watafanya nini? Wataweza kuuza watu wa Mungu.
wa Mungu. Inamalizia ikisema hivi mtumishi
Na wanajua, na hakuna chochote ambacho Mungu ameacha bila kuwafunulia.
kabisa, inasema kwa maana walituchukia kwa sababu ya Sabato.
Yaani walituchukia. Kwa nini?
Kwa sababu ya Sabato.
Kwa sababu ya Sabato.
Maana Sabato yenyewe imekuwa mzigo kwao, wameshindwa kutunza Sabato. Wakati Jumapili inakuja, wanaingia Jumapili, viongozi wanatuambia tuendeni Jumapili na bado tutaenda Sabato kesho.
Na sasa kwa sababu ya Sabato watu watafanya nini? Watauzwa, waambiwa hawa
Tunauzwa kwa Wakatoliki kwa sababu ya Sabato, maana wanajua imani zetu na desturi zetu
kile tumeamini na kile tunafanya nini, tunafuata kulingana na neno.
na neno.
I think hatutaendelea sana, tutaweza kufungia hapo kwa maana muda umeenda sana. Ni ile part, ni part ya pili. Part ya kwanza tuliweza kuendelea jana na leo tunaendelea na eneo mahali tuko sasa, tuko katika sehemu mahali tunazungumzia ni sehemu za huku Coast
Asante mtumishi.
Kongowea. Sasa
Tunashukuru Mungu kwa kuendelea na mada yetu kuhusiana na kanisa la Mungu kwa sasa wapendwa.
hii ni sehemu ya pili.
Tumeweza kupata mambo mengi kuhusiana na kanisa la Mungu. Tukaona Waadventista waliitwa katika kazi, na walipoitwa kazini tunaona leo
Hapa kunaitwa Kongowea.
tunapokuja Tunapokuja part 3 tutakuja kuangalia kwa kweli wale watu wako kazini ama bado wametolewa. Maana leo wanaangalia wanaona kama wako kazini, lakini tunaona Mungu ako na watu wengine ambaye amewachagua. Lazima kuwe na vikundi vikundi ili watu waweze kupeleka ukweli na watafute ukweli haraka haraka, maana muda wetu duniani ni mchache, hatuna muda hapa mtumishi, si ni ukweli?
Na ndivyo kwa maana mahali tuko sasa, tuko katika sehemu za Changamwe, mahali kunaitwa Magongo, hapo ndipo tuko sasa. Na hivyo tutaweza
Asante wasikilizaji, tuko pamoja, tutamalizia kwa ombi. Tutakuja part 3 tuweze kuangalia naye kuhusu kanisa la Mungu, kama Waadventista walipoitwa kazini, kama wako kazini ama hawako kazini, ama Mungu ameweka wengine tayari. Maana wengine wanangoja Sunday law, wakingoja Sunday law wakiseme ati ndio Mungu ataweka magugu na ngano kando, si ndio? Lakini tunapokuja kuangalia tutaona mtumishi pale kwa Waadventista wa jina leo hakuna mvua wala nini, hakuna ngano wala magugu, maana pale hakuna mvua, hakuna mvua.
Mungu atatuelekeza hapa kwingine mahali tukimalizia hapa tunaomba, alafu tunaweza kufungia hapa. Tunaomba.
Asante mtumishi, tuombee sasa.
Sawa.
Tunahapika mkono.
Mtakatifu Muumba wa mbingu na nchi, tunasema ni asante kwa yote ambayo umeweza kutufunulia kuhusiana na sehemu hii ya pili, kanisa lako ni kanisa lako. Jana tuliweza kujifundisha muda mchache na leo tumeweza kuendelea zaidi. Jina lako litukuzwe milele. Wale watazamaji wanapotazama video hii, zidi kuwabariki, zidi kuwafundisha neno lako jinsi lilivyo, uweze kuwavuvia kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kuandalika sote kwa ajili ya ufalme ule uliotuandalia wa mbinguni. Jambo hili litendeke kwa mapenzi yako na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amina.